Wakala ya barabara miongoni mwa majukumu yake makubwa ni pamoja na kusimamia ujenzi wa miradi ya maendeleo ya barabara, viwanja vya ndege, lakini na madaraja, ikiwa ni pamoja pia na kusimamia matengenezo ya barabara na madaraja ambayo tunayaendeleza katika mikoa husika. Sasa kwa mkoa wa Shinyanga, nikianza kuzungumzia miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inatekelezwa, mradi mmojawapo ni mradi wa upanuzi na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga, ambapo hapa ndo mahali tulipo, upo sehemu ya Ibadakuli mkoani Shinyanga. Mradi huu wa upanuzi na ujenzi wa uwanja wa ndege ulisainiwa, mkataba wake ulisainiwa rasmi tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2017, ambapo baada ya taratibu na nyaraka nyingi za kimkataba kukamilika, ujenzi rasmi ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 4 mwezi Aprili mwaka 2023. Na muda wa utekelezaji wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga ni miezi 18. Kwa maana hiyo mpaka kufikia Oktoba tarehe 3 mwaka 2024 mradi unatakiwa huo umeshakamilika. Na takwimu za mradi ni kama ifuatavyo. Mkandarasi wa ujenzi wa huu mradi ni mkandarasi wa Kichina anaitwa Chiko, lakini pia msimamizi kwa maana ya mhandisi mshauri anaitwa CIMEC International Company, ambao ndo wanahusika kwa moja kwa moja na kuhakikisha ubora wa uwanja huu unatekelezwa. Na gharama ya mradi ni bilioni 49.2 kwa maana ya package zote ambazo nitazisema za utekelezaji wa uwanja huu. Sasa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga unahusisha maeneo makubwa manne. La kwanza ni ujenzi wa sehemu ya kurukia ndege na kutulia ambao tunaita runway yenye jumla ya urefu wa kilomita 2.2 na upana wa mita 30. Lakini pia kuna ujenzi wa eneo la kuingilia na kutokea ndege baada ya kutua ambao tunalita taxiway kwa lugha ya kitaalamu, ambapo pia unajengwa mahali hapa. Lakini pia kuna eneo la maegesho ya ndege ambao tunalita apron, ambao pia ni sehemu ya utekelezaji wa huu mradi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga. Lakini pia tuna ujenzi wa jengo la abiria, yani terminal building, ambao pia linatekeleza kama sehemu ya huu mradi, likihusisha pia taa za kuongozea ndege, kwa maana ndege itatakiwa kutua mchana na usiku ambao tunaita AGL. Lakini pia kutakuwa na ujenzi wa control tower, kwa maana ule mnara wa kuongozea ndege ambao pia tunautekeleza. Lakini pia kutakuwa na ujenzi wa fensi, kwa maana uzio ambao unazunguka eneo lote la uwanja wa ndege kwa ajili ya kuimarisha usalama wa watumiaji, lakini pia na usalama wa ndege kama inavyotakiwa. Sasa uwanja huu wa ndege kama mnavyoona umesanifiwa kwa viwango vya kuweza kupokea ndege kubwa, kwa maana ile Bombardier Q400. Hiyo ndo usanifu wa uwanja wa ndege, na labda utekelezaji wake kama mnavyoona mpaka sasa hivi ujenzi wa hii runway unaendelea na uko kwenye hatua za mwisho, na mpaka mnavyosema sasa hivi uko kwenye hatua ya asilimia 60, kwa maana baada tu ya muda mfupi hichi kipande cha sehemu ya kutua na kurukia ndege kitakamilika. Lakini kwa upande wa jengo la abiria ambao tutaliona liko upande wa pili pale, ujenzi unaendelea na uko kwenye hatua ya asilimia 30. Na mkakati mahususi wa kuhakikisha uwanja wa ndege unakamilika, mkandarasi pamoja na timu ya usimamizi na TANROADS tumejipanga kuhakikisha kwamba mpaka kufikia tarehe 3 mwezi Oktoba huu uwanja uanze kutumika, kwa maana jengo la abiria liwe imeshakamilika, lakini na hii sehemu ya kutua na kurukia ndege hiyo imeshakamilika. Na kwa mujibu wa takwimu na maendeleo ya mradi na jinsi mkandarasi alivyojipanga, tunaamini kabisa mpaka kufikia hiyo tarehe uwanja utaweza kufunguliwa na watumiaji na wadau wa usafirishaji wataendelea kunufaika na hizi huduma za usafirishaji wa anga. Nipende tu kusema kwamba yapo manufaa makubwa sana ya kiuchumi yanayotokana na uendelezaji wa uwanja wa ndege. Kama nilivyosema, ukanda wa Shinyanga pamoja na mikoa ya nyanda za ziwa ni maarufu sana kwenye uzalishaji wa mambo mbalimbali ikiwemo uzalishaji wa pamba, lakini pia madini kwa upande wa Geita. Uwanja wa ndege wa Shinyanga utachochea sana ukuaji wa uchumi kwenye sekta ya usafirishaji, kwenye sekta ya utalii, lakini pia na katika kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ambayo yanapatikana ukanda huu wa Shinyanga. Na kama anavyosema, uwanja wa ndege wa Shinyanga unategemewa sana na mikoa jirani ikiwemo mkoa wa Geita, Mkoa wa Simiyu, lakini pia na sehemu ya mkoa wa Tabora wanategemea sana kutumia uwanja huu wa ndege. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona hilo swala la kuhakikisha uwanja wa ndege unapanuliwa na kuhakikisha kwamba fedha zote hizo nilizozitaja bilioni 49.2 zinakuja kwa ajili ya kunufaisha mkoa wa Shinyanga, lakini pia na wakazi wa nyanda za Ziwa ili kuongeza uchumi wa taifa na kuongeza pato la taifa ambalo ni nyenzo muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Wakati tunatekeleza huu uwanja wa ndege tulikumbwa na kadhia mbalimbali za mvua za El Nino. Wote tunakumbuka hizi mvua za El Nino zimeikumba taifa takriban kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Aprili, lakini mpaka ninavyosema kwamba tulijipanga kimadhubuti kuhakikisha kwamba zile mvua haziathiri utekelezaji wa huu uwanja, na ndio maana mnaona mpaka sasa hivi hakuna sehemu yoyote ambayo tumekwama. Tulidhatiti kabisa kuhakikisha mitambo ipo site na zile mvua hazikuweza kuleta shida, na mkandarasi alikuwa thabiti pamoja na sisi wasimamizi kuhakikisha kwamba utekelezaji wa huu mradi haukwami kwa zile mvua ambazo zilitokea. Sasa huu ni mradi mmoja tu wa uwanja wa ndege ambao tunatekeleza kwa mkoa wa Shinyanga.